Kinachomfanya aheshimike ni kazi, zile shughuli anazoendelea nazo. Mpaka juzi nikaa nacheka nikasema, yaani kumbe yaani baba yeye anapiga tu dili kubwa tu kabisa, akienda huku ti wewe ni hizo ambazo utazikanyaga mwaka mzima. Yaani unashughulika huku, unakwenda huku, unakwenda huku, unapambana. Ni nashukuru Mungu nimepata 200,000. Mpaka jasho linakutoka. Lakini yeye akitoka mara moja tu unakuta kaibua kitu fulani tu, kaibua afu kavuta hela ya mzigo wa kutosha tu, kakaa nayo. Na anasema utakoma, mimi naenda kumcha Bwana saizi. Wewe kaendeleage na kushona kwako. Kwa hiyo tuko tunapambana hivyo, tumetofautiana. Mwingine alishatengeneza msingi huku mwanzo, huku nyuma. Baadaye akifika huku mbele, yeye sio kazi sana kufanya zile kazi. Nini kilichompeleka akafanye kazi vile? Ni kazi za mwanzo huku alizojishughulisha nazo. Tunaona kabisa hata kushuhudia anaposhuhudia, anashuhudia kwamba nilifanya kazi za uchinga. Nilianza na 3,000. Sijui ni kuanza na 3,000 nako ni changamoto. Uanze na 3,000 alafu ukawa milionea miaka ya enzi hizo. Unajua huyu mtu alikuwa mchakalikaji sana. Sasa sisi tuko hapa tumetengenezewa mazingira ya kufanya kazi. Tumetengenezewa mazingira ya kufanya kazi ambayo 2021 tumeona. Tumeona ni mimi naona mtu wa Mungu, yaani hata kama huoni kwako, ila mimi nakuonea wewe. Nakuonea wewe vile ulivyo tu. Nakuonea wewe. Sasa ni mwaka ambao kina Alex wametoa boxer pale, Alex Kiwila. Wakapata boxer pale. Wakajenga nyumba hapo. Tunaona kabisa Alex hatumii nguvu kubwa kuongea kama ulivyokuwa unahubiri mwanzo. Mwanzo unaongea kwa nguvu kubwa, Bwana Yesu anakuja, sema nini? Mishipa inatoka humu, unaishia kulanda ngole. Lakini unakuta hayo maneno yako bado yanakuwa hayana nguvu sana. Sio kivile. Lakini mwaka 2021 tumetengenezewa mazingira ya kufanya kazi. Na ni mwaka ambao tumeongea kwa kurelax sana. Alex Mongosi kafungua ofisi mwaka 2021. Alafu kafungua ugenini. Ugenini. Kafungua ugenini ambako ni sio mzoefu, lakini bado kaenda kufungua ugenini. Si unaona kabisa mwaka 2021 ni mwaka ambao Shukrani ameshika hela zaidi hata 600,000 na zaidi ya Shukrani ambaye hakuweza kitu chochote kashika zaidi ya Onesimo tu ndo amenifanyizia. Yesu ndo amenifanyizia Onesimo. Lakini naamini mwaka huu baba tutatengeneza. Naamini mwaka huu tutatengeneza. Kwa sababu mimi naamini kabisa ni yaani natamaniki nimsaidie mtu aliyeshindikana, ingawa navunjika moyo na kaa mpaka chini. Lakini naamkaga tena, yani nafufukaga tena, naanzaga upya kwamba huyu mtu hebu ngoja nimsaidie tena. Ingawaje kumsaidia ni mtu anayekuelimisha ni kazi sana. Inatakiwa kumsaidia mtu ambaye akuelimishe. Kwa sababu unakuta amekwama alafu anakuelimisha. Aliwahi cheka Alume, nilikuwa na msema sijui nani naongea na nani? Sijui nani. Sasa namuelekeza amefeli kabisa katika lile jambo, namuelekeza akaanza kunielimisha, nikasema ondoka hapo na kunielimisha kwako. Yaani kaanza kucheka sasa, umemfukuza ondoka hapa na kunielimisha kwako. Sasa wewe unaona jambo umeshindwa kabisa huko tiki tiki mpaka chini. Alafu unaanza kuelimisha ni kisomi. Unajua. Ondoka hapo na usomi kwa sababu unachotaka ni mkono uende kinywani. Unachotaka ni ujiweze wewe, ujiweze wewe. Sasa kazi zina uwezo wa kuongea zaidi. Kwa nini naongea hata mimi kwa jeuri hivi? Ni kazi. Kazi ninazofanya ndizo zimenifanya niongee kwa jeuri hivi. Anasemaga umeni kila wakati akinikuta tu nikuta niko kwenye kazi. Tumalize tu ibada huko, nikifika huko ni mwendo wa kazi tu. Sema wewe mama, yani mpaka tunaogopa kuja kukusalimia, yani unatuhukumu kweli. Yaani wewe ukishatoka tayari uko kazini, unatuhukumu sana. Mimi siwe nakuja kukusalimia huko. Kwa sababu nikikusalimia tu nakuta upo kazini. Nikifanya tu upo kazini. Nasema tu tuende tupige kazi na nawahamasisha makusudi ili mfanye kazi. Na alishangaa sana baba paroko. Akasema, mama hii nyumba iko busy hii. Mbona hii nyumba iko busy sana? Ni kila akija lazima nikute niko yani busy busy busy. Na mimi huwezi Nikakuangalia sura. Yaani siwezi nikawa nashona huko, ukafanyaje fanyaje, yaani hata ukija unanielekeza baba hivi hivi na hivi na hivi, ti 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 ti, yaani mimi na ti, kwa sababu najua mwenzangu hauna ile spidi ya kuchunga muda. Sasa mwenzio nina ile kazi, ile muda, sitamaniki kupoteza muda ni bila sababu. Natamaniki nikifika mahali pa kazi basi nifanye kazi. Kwa hiyo tu tunaongea tunasema hii. Lakini kama una issue special huwa naachaga natoka hapa nje, tunaanza kuongea kwamba iko hivi na hivi na hivi, ama nakuita tutakaa sebuleni, ama nakuita tutakaa ofisini, niko na issue special kwa sababu nipo pia kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo naachaga ile naendaga kushughulika na mengine. Lakini ukinikuta muda wa kazi ni kazi. Na mimi sasa hivi sijatumia nguvu kubwa kuongea na ninyi kuhusu kazi kabisa. Yaani unakuta mnaona aibu wenyewe tu. Kwamba kama mama anapiga kazi hivi, mimi sasa nafanyaje? Sasa mimi nitaenda kupiga kwa namna gani? Kwa hiyo najikuta naona lazima ukimbie kule. Sijatumia nguvu kubwa sana kwanza kuelekeza kuhusu kazi. Baba tumemwelewa kirahisi sana, ni kwa sababu anatuelekeza vile alivyopita na tunamuona mpaka leo hii. Kulala mapema ni kazi sana, ni changamoto sana. Na mimi nimejifunza spidi hiyo kwa baba. Mbona yeye anafanya hivi hivi, yeye hana usingizi.